Kokoriko Annex kulikohamishiwa burudani kumesha kucha kitambo. Sasa ratiba ya kila Jumanne ni utaalamu wa kucheza na kuburudika Kiafrika, tukiongozwa na Mjengoni Classic Bendi ambao watashusha zote za Kiafrika unazozifahamu na zile ulizozimisi. Ni usiku wa kugusa pande zote za Afrika, Afrika ya Kati, Kusini, Mashariki, Magharibi, kiburudani zaidi. Kumbuka ni kila Jumanne ndani ya Kokoriko Annex bila kiingilio. Njoo tucheze Kiafrika na Mjengoni Classic Bendi, Kokoriko Annex.
Hawa shida yao wanataka umeme utoke, wanataka nyaya zao badala ya kuunganisha haya manyaya yakiwa empty, baadaye watapata shoti. Ufanye kwamba unatoa nyaya za aina gani kwa ajili ya kuproduce umeme. Wanataka hiyo mashine yao, turbine zao, hizi ni special turbine, sio zenu mnazoagiza kutoka Ulaya. Ametengeneza madebe yake, maji yanapopiga pale ina rotate, inaporoteti ile motion inazungusha turbine, alafu ni kuconvert maji iji energy na kwenda nini mpaka kwenye electrical currents, si ndio mnavyozungumza hivyo?
Ndio Mheshimiwa Rais.
Sasa hawa hayo yote hawayajui, wao wametumia brain yao ya kuzaliwa. Umeme umetoka mpaka wa megawatts wa kilovolts 28, mwingine wa kilovolt 18. Wameeleza transformer. Ninyi ndio mnatakiwa kujua mnapeleka transformer ya namna gani, ni step up au step down au whatever the case, ina capacity gani, mpaka wiki 3. Kwa nini usingezungumza hapa? Mna hela kiasi fulani, mnawapa hawa, watakwenda kufanya kazi, peleka na vibarua wako, kwa sababu ninyi mkawe vibarua wa hawa, wakawaonyesha namna ya kutengeneza umeme, kwa sababu mmeshindwa. TANESCO yuko pale, mtu wako wa kuproduce umeme yuko pale, amekaa miaka 3, amejua story, he didn't even ask, wala hajaenda hapo, akawaona hawa darasa la saba watamsaidia nini? Ndio dharau za Watanzania zilivyo. Sasa ndio maana nataka tena huyu huyu alizungumza huyo huyo na miwani yake meusi, anasema mpaka waje wafanye nini, na nina uhakika hajafika pale. Sasa nataka utoe solution leo, ndio maana nimewaita hapa.
Mheshimiwa Rais, naomba kabla hatujafanya chochote, sisi twende eneo la uzalishaji tuweze kupima ubora wa umeme na tuone una upungufu kiasi gani, na tuweza kuwashauri kiasi gani ule umeme ufike kwenye viwango ambavyo hata wakiomba kibali.
Una hela ngapi umepanga kwa ajili ya kushughulikia hii umeme? Wamesha produce 28, hata hiyo 28 is fine, na ule mwingine ni 15, inawezekana naye akaproduce hata ukafika 20, huyu akafika 30, ukasaidia na hospitali na kadhalika. How much do you have?
Mheshimiwa Waziri, shirika linaweza likatoa pesa za kusaidia huu mradi
Ngapi? Ndio swali langu mimi.
milioni 15 kwa kila mzalishaji kwa kuanzia
Ehe. Kwa hiyo mtatoa milioni 30, milioni 15, milioni 15, halafu utatuma wataalamu wako watakwenda kupitia kule ili muwasaidie namna ya kunani, kama ni transformer mnawapelekea, kama ni nyaya mnawapa bure, wala msiwachaje, si ndio?
kwa wote. Sawa kabisa. Na kuona ubora, kuboresha. Ndio Mheshimiwa Rais.
Hapo umeanza kuzungumza. Ehe, wewe wa production uliyejua miaka 3 iliyopita na ukawadharau tu, kwa sababu nafuni waweke hawa wawe mameneja wa production, kwani nashindikana?
Mheshimiwa Rais, kwanza na mimi niwapongeze, lakini tutaenda.
Mimi nikiwa waziri wa ujenzi nimeshawahi kumweka darasa la saba akawa meneja wa mkoa wa Kagera kwenye TAMESA, kwa sababu alikuwa na collect vizuri revenue kuliko wenye degree. Sasa hebu nielezee plani zako ili kusudi nisije nikamteua huyu akawa mmoja mkurugenzi wa uzalishaji Tanzania, mwingine nikamteua mkurugenzi wa supply jiwa nini wa TANESCO.
Just tell me to defend your job.
Mheshimiwa Rais, tutaenda mara moja kuangalia mitambo ya Mr. Pwagu na mzalishaji mwingine
Unaenda lini?
kesho tu. Watapokuwa tayari itabidi tuende nao ili kusudi tuweze kuwashauri namna bora ya kuendesha mitambo yao, kwa sababu unavyotembeza mtambo vile vile unahitaji kinga kama ambavyo katibu mkuu amezungumza. Kwa hiyo
Hiyo kinga mnajua ninyi.
ndio hivyo
Mlitakiwa muwe mmeshapeleka kule mkaweka hizo kinga, kama ni efi, kama ni nini. Wao hawa hawahitaji hayo. Wao wameproduce umeme. Mlitakiwa ninyi muwape support. Mbona hamtaki kuelewa? Kinga wewe ndio unajua, uliyesomeshwa kwa fedha za Watanzania.
Mheshimiwa Rais, watapoondoka tutaondoka nao.
Kesho asubuhi.
Kama watakuwa wanaondoka kesho basi tutaambatana nao.
Haya, na leo mnawalipia hoteli na nini kila kitu, na wasiende na basi kama walivyoenda. Mnachukua magari yenu ya TANESCO yenye nembo za TANESCO, mnaondoka nao. Ninyi kama mnalipwa per diem na hawa mnawalipa per diem. Sawa?
Sawa Mheshimiwa Rais.
Haya, Wakoetec.
Mheshimiwa Rais,
Na wewe simama nikuone. Na unajua ninapowaambia mkae mnajenga viburi saa nyingine.
samahani Mheshimiwa Rais.
Haya.
Mheshimiwa Rais, kwa leo COSTECH hatuna pesa kwa sababu bado tumeomba hazina hatujapewa za bajeti, lakini tukipewa naahidi kwamba tunaweza
Huwa mnafanya nini kwa wavumbuzi wanaofanya kitu kizuri?
kitu kizuri huwa tunaendeleza.
What are the motivating agents mnaowapa hao wavumbuzi wa Tanzania?
Kuna vitu Mheshimiwa Rais, kimoja tunaendeleza vile walivyo navyo kwa kuwapa pesa ya kianzio.
Kwa hiyo hawa mnawapa kianzio kiasi gani? Hicho ndicho nataka mimi. TBC wamefanya kazi, wameshatupa kianzio na wamehangaika. Nimewapa TBC amri ya kuwaleta hawa na kuwahudumia kulala na transport. Sasa unataka wewe uondoke tu bila kuwapa kianzio? Nataka hicho kianzio, hao unawapa kiasi gani? Wamechanwa madebe, wameepuka tetanus. Huyu mwingine mpaka akapata ajali ya mguu, inawezekana alianguka kwenye maporomoko. Ndicho nataka hicho.
Mheshimiwa, naomba tuwape shilingi milioni 10 kila mmoja. Milioni 10 kila mmoja.
Milioni 10 kila mmoja.
Ndio.
Haya, hapo umejibu vizuri. Katibu mkuu umekubali milioni 10 kila mmoja ili wakaanza kushughulika na kununua vifaa vingine wanavyovihitaji. Lakini na mimi hawa niwachangie angalau milioni 5 wote wawili, na ninyi mtakwenda kula kwa kuhangaika kwenu. Na milioni 5 hapa mtagawana. Hiyo yenyewe hii ikae huko. Milioni 5 ziko huko. Njoo mchukue basi. Mimi nawapongeza sana ninyi. Haya, asante sana. Hii hapa. Na wewe hii hapa. Hii mtagawana wote. Hebu ihesabu wewe mzee kwangu, najua kuhesabu vizuri.